Yes, mwamba anaitwa Aji Basiala, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa sana na klabu ya Yanga. Mimi naitwa Nicholas John, niko na Godlisten MURO full package kwenye mpira wa miguu. Mimi hupenda kumuita Messi wa mpira wa miguu. Tutakwenda kuzungumza naye juu ya Basiala, ni mchezaji wa aina gani na ikitokea akajiunga na klabu ya Yanga, nini hasa ambacho tutarajie kutoka kwake? Hizi ni tetesi. Mtazamaji Data Sport, tunakukumbusha tetesi tunazizungumza, tunaziunganisha kidogo na uhalisia. Ikitokea shughuli yake itakuwaje katika timu ya Yanga? Mambo vipi Godlisten MURO?
Aise, niko salama Sisco, namshukuru Mungu.
Ndio, uko vizuri?
Naam, niko vizuri. Niko vizuri siku moja hii kabla ya kilele cha sherehe za Mapinduzi, siku mbili kabla ya ufunguzi wa mashindano ya AFCON, na vilabu ndivyo hivyo viko katika tetesi za usajili.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kuna kama mambo mawili matatu hivi yametubana kwenye engo moja na lazima tutie msumari wetu.
Ndio. Sawa.
Naam.
Godlisten MURO, mimi nataka tumtazame Basiala. Basiala anahusishwa sana na Yanga, ni miongoni mwa wachezaji ambao analijua sana goli. Ukimwangalia uwezo wake wa kufunga, kaumbo kake ukikaangalia, ana kamwili fulani hivi kadogodogo. Huyu ni mchezaji wa aina gani Basiala?
Yes, umemtaja Basiala Aji, ama of course wao wanamtamka Aji Basiala kutokana na jina lake ni AGEE, lakini ile E ya mwisho inakuwa kama inapanda hivi, ina kiapostrophe kinaonyesha kwamba lazima jina lake ulitaje kwa kuserereka.
Inapanda.
Ndio maana tunasema Aji Basiala.
Yes. Aji.
Ukitaja jina Basiala, so far so good, unaelewa kabisa ni majina ya kutoka ukanda upi.
Yes, ndio.
Hapa ukiendaenda mbali sana ni Kongo.
Yeah.
Ukisogea kidogo labda Congo Brazzaville ama inaitwa Republic of Congo ama Jamhuri ya Congo.
Ndio.
Kwa hiyo unapata taswira kabisa ni katika ukanda ule ule ambao Young Africans wamekuwa wakifaidika nao mara kwa mara.
Okay.
Ukitaja kanda mbili ambazo Young Africans zinafaidika nazo kwa sasa ama zimekuwa zikipointi, basi wanapata dhahabu, kama sio almasi, kama sio rubi, basi ni ukanda wa Afrika ya Kati, hasa kwenye taifa la DRC, lakini ukanda wa Afrika Magharibi ni pale Ivory Coast.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio imekuwa sehemu wa kipointi, basi imo.
Yes.
Unaona ukanda wa Afrika Magharibi pale Ivory Coast, Mali kidogo kwa sababu ya Djigui Diarra, lakini kwa Ivory Coast umeona wamegusa Aziz Ki, yaliyomo yamo.
Yeah.
Wamemgusa Yao Kouassi Attohoula jeshi, yaliyomo yamo.
Ndio.
Wanamgusa Pacome, yanamwagika mpaka kwenye pipa la tiririka.
Pacome mwamba kweli kweli. Yeah. Ndio.
Yaani kama ni ice cream inatokeza kwa pembeni kabisa kule kwenye kile kibiskuti kile.
Ndio.
Lakini ukanda wa DRC pia nafikiri ni eneo ambalo Young Africans wamekuwa wakispot vitu bora tangu miaka ile ya kina Doimoki.
Okay. Yeah.
Wakati huo mimi nikiwa ball boy, mimi mtazamaji anapaswa kujua nimeshaikuwa ball boy, yani muokota mpira kwenye viwanja vya mpira miaka hiyo liti pale la zamani na mfua.
Okay.
Wakati Yanga inakuja kina Doimoki, kina Patrick Katalai na kadhalika, mimi nilikuwa muokota mpira. Kwa hiyo nilishuhudia baadhi ya wachezaji wako kichwani leo hii ni kwa sababu niliwaona halisi. Unamuona Idi Moshi, unamuona Saidi Maulidi na Lunyamila kwenye wings za Young Africans, Ali Mayai, Waziri Mahadhi na kadhalika.
Yeah.
Kwa hiyo miaka hiyo akina Katalai, njoo hichi kizazi cha kina Mbuyu Twite, njoo hichi kizazi cha kina Mukoko Tonombe pamoja na Tuisila,
Tuisila Kisinda, mambo hatari ya.
njoo kwa kina Bangala, Juma Shabani Moloko. Yani hivyo ni segment mbalimbali zinazokuja.
Ndio.
Lakini mpaka kwenye kizazi hichi sasa cha Max Nzengeli Mpia ndicho unaweza ukaona kitu ambacho amekuwa kikisport kutoka katika ligi ya Congo inaitwa Linafoot, kwa maana Ligue Nationale de Football kwa DRC wanaita Linafoot. Ni ligi ambayo kwao imekuwa inazalisha players wazuri, lakini si tu wazuri kwenda kwenye mataifa mengine na vilabu vingine.
Ndio.
Young Africans ni mfaidika. Kwa hiyo unapomgusa Aji Basiala, ni mchezaji ambaye anaitumikia ama amekwisha kuitumikia kwa kipindi kirefu klabu ya AS Maniema Union, kwa maana Association Sportive Manyema Union, timu ambayo ilikuwa ni msaada mkubwa kwa Young Africans wakati wanamuinda kijana huyu Max Nzengeli Mpia.
Ndio. Yeah.
Unakumbuka ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri sana pale. Na unapomgusa Aji Basiala unamwongelea ni mshambuliaji pase.
Okay.
Ukiona dirisha hili la usajili Tetesi nyingi ambazo Data Sports zimefanyika, whether ni Sisco dhidi ya mimi, dhidi ya kina Salamba, kina Hansi na kadhalika, utagundua Young Africans amehusishwa asilimia kubwa na viungo washambuliaji, mawinga na striker.
Yeah. Okay.
Inaweza kuonekana eneo la mawinga na striker ni eneo muhimu sana la wao kwenda kuspot, kwa sababu huenda mawinga waliopo bado hawatoi kile 100% ambacho anakihitaji Gamondi, na kama wanatoa basi hawapewi muda wa kutosha.
Ndio. Yes. Yes.
Kama kweli wanacho kina Moloko, kina Faridi Musa, kina Nkane, kina Skudu, basi mwalimu hajawapa muda wa kutosha.
Kina Skudu Makudubela. Sawa.
Lakini kumbuka mwalimu anatazama hivi vitu kwenye viwanja vya mazoezi.
Yes.
Ndio maana unaona sajili zote ambazo tumekuwa tukizizungumza wakihusishwa nazo tangu kina Karamoko Sankara, akina Jonathan Sowah, bado ni eneo la pale juu kwa mshambuliaji, na ndio eneo ambalo linaonekana moja kwa moja linahitaji changes, linahitaji mabadiliko ya kina na yenye tija, kwa sababu ya statistics zao.
Yeah. Yes. Ndio.
Bado viungo ndio wanao contribute karibia 60% 70% ya mabao ya timu, na maeneo mengine sasa kwenye ulinzi na striker ndo wakijumuisha ndo wanakuja kuzimalizia hizi asilimia karibia 30 mpaka 25.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Ajiba Siala ni mchezaji ambaye pase namba yake halisi uwanjani ni striker wa mwisho, lakini kwa maana ya tacticality, namna ambavyo kimbinu anaweza akatumika na uwezo wake, details zinamtafsiri, anaweza pia kucheza kwenye mshambuliaji wa pembeni.
Okay. Ndio.
Kwenye mshambuliaji wa pembeni huwa kuna vitu viwili vya msingi.
Okay. Ndio.
Kuna mshambuliaji wa pembeni anayecheza kama winga asilia, na kuna mshambuliaji wa pembeni ambaye yeye atafanya kazi ya kuibia kwenye space za hapa pembeni ama kwenye half space, nafasi nusu kati ya beki wa timu pinzani wa kati na beki wa pembeni.
Ndio.
Kuna zile half space. Sasa mshambuliaji mwingine atakuwa anapaswa kutokea kwenye maeneo haya ya wide hapa katikati ya box la mpinzani na kwenye mstari wa mwisho ule anaokimbia winga.
Yeah. Okay.
Ndio maana hata kwenye mfumo wa 4-3-3 sio mara zote wale watatu wa mwisho utapata mawinga asilia wawili na mshambuliaji mmoja. Unaweza ukawapata washambuliaji wote.
Yeah.
Mfano hai, michuano hii ya Mapinduzi umeona Azam FC kikosi chao walivyokuwa wanaanza.
Ndio.
Kuna mechi alianza Kipre Junior ama Kipre Emmanuel Tiaguri, alianza tuna kijana huyu Mzimbabwe Prince Mpumelelo Dube, mwana mfalme, akaanza na Alassane Diao striker pande la mtu yule kutoka Senegal.
Yeah. Yeah.
Unaweza ukajiuliza walikuwa wanachezaje? Ilibidi Dube awe anatokea kama striker wa pembeni na Kipre ili Alassane Diao asimame.
Alafu Diao asimame kati pale.
Kwa hiyo huwa inatokea kabisa kwamba wewe unakuwa ni mshambuliaji lakini unaibia kidogo nusu kwenye wing, unaibia kidogo nusu ndani kama mshambuliaji.
Ndio.
Kwa hiyo inaonekana Ajiba Siala pia ana quality hizo.
Ndio.
Na kitu kingine beta ni umri wake.
Yeah.
Kwa details zinamuonyesha ana umri wa takriban miaka 24, ndo anakimbilia 25.
Okay.
Kama unaweza ukaivuna nguvu, ukavuna nishati, ukavuna ile pace, ukavuna ile edge aliyokuwa nayo kwa hivi sasa, maanake huenda ukawa unavuna kitu kingine bora zaidi kutoka kwa mchezaji bora kutoka AS Maniema Union kama Ajiba Siala, hasa kwenye kuja kutibu kile ambacho kimekuwa kinaonekana kinatoa changamoto nyingi sana.
Ndio.
Amesajiliwa Augustine Okrah tayari, na tunatazamia kuona huyo ndio mchezaji ambaye katika mfumo wa force number 9 kuwa na mshambuliaji wa uongo, mshambuliaji wa kati asiyekuwa asilia, ni zaidi sana utamtumia Augustine Okrah.
Yeah. Yeah.
Lakini kama unaweza kuhusishwa na mchezaji mwingine wa kiwango hicho, maana yake si nyakati zote Sisco utampata mchezaji ambaye amekwisha kuprove. Kuprove kwa maana ya nini? Amekwisha kuonyesha ubora wake kwa takwimu, kwa idadi ya michezo alizocheza, kwa aina ya wapinzani waliokutana nao. Lakini kuna aina ya player utawapata wakiwa hawakufika kwenye profile ya juu, lakini akaja kukupa profile ya juu akiwa kwenye timu yako.
Yeah.
Sasa ndo kama kina Ajiba Siala. Ni aina ya player ambayo kama utampata anaweza kuja kutengeneza profile bora zaidi kulingana na player anaokutana nao.
Yeah.
Utakuwa una Max, una Aziz, una Pacome, una Faridi, una Aucho, una Mudathiri na kadhalika. Ni kundi la players ambao wanaweza wakabuild profile ya player mwingine kutokana na kile ambacho atakionyesha. Ndio maana unamwona hata Mzize hakuwa ametoka Kagera Sugar labda na mabao 7, hakuwa ametoka sijui Azam, sijui ametoka Mbeya City, amesha prove kwenye ligi.
Ndio. Yeah.
Lakini alianza kuprove akiwa ndani ya senior team, akiwa ameprove kwenye ngazi ya vijana, lakini kwenye senior team kakutana na Azizi, kakutana na Musonda, kakutana sijui na Skudu na kadhalika.
Okay.
Ndio Mzize unamuona huyo.
Ndio.
Kwa hiyo hata Ajiba Siala although Ni vigumu sana watu wengi kuwa wanamfahamu, wamefuatilia, labda ukiingia kwenye YouTube utaona clips zake na vitu anavyofanya.
Yeah.
Hata mimi nilizitazama, nisiwe muongo, kwa sababu ndio mitandao ambayo kwa urahisi itatupatia data, lakini age yake mimi imenishawishi kuona ni player ambao tena unaweza ukafanya resell, kwa maana ukawa naye akakupa kama miaka mitatu minne na bado ukauza tena kama atakuwa ameprove kwa kiwango cha juu.
Yes. Ukamuuza ukapata fedha. Ndio, labda kwa kumalizia tu, umemzungumza mchezaji mwenyewe na tumepata pia kumwelewa Godlisten MURO, lakini kwa sasa tumalizie kwa kumtazama huyo mchezaji na tuihusishe Yanga hii ya Gamondi. Je, ni miongoni mwa wachezaji ambao kama dili lake litatimia, unaweza ukaiona nafasi yake kwa muundo wa mwalimu Gamondi na kikosi cha Yanga kinavyocheza na huyo mchezaji ambaye anayehusishwa na hiyo timu akiwa uwanjani, jinsi ambavyo analisakata kabumbu, kuna uchembe uchembe fulani za kuingia kwenye kikosi cha Gamondi?
Miongoni mwa vitu ambavyo huwezi kuvitabiri Sisco, tunazungumza siku zote, huwezi ukatabiri selection ya kikosi cha mwalimu siku zote, kwa sababu moja. Sababu kubwa tatu ndio zote ambazo huwa zinaingia kwenye vipengele vya mpango kazi wa mechi.
Okay.
Mpango kazi wa mechi ya mpira wa miguu yoyote ni mambo haya.
Matatu.
Mara nyingi unaangalia jambo la kwanza, strength ya mpinzani wako, yuko imara kiasi gani?
Ndio.
Weakness ya mpinzani wako, yuko dhaifu kiasi gani?
Yeah.
Lakini namba tatu, mara nyingi wanakuja kuangalia size ya kikosi chake na ubora wa kikosi unafiti kwenye hizo kategori mbili za mwanzo.
Yeah.
Kwa hiyo kuna aina ya michezo ambayo mwalimu atashawishika, nianze na aina ya player wa aina hii, nianze na mtu kama Basiala, kwa sababu labda ina wachezaji wa timu pinzani ambao wanakaba sana kwenye eneo lao la chini, ila nikiwa na mshambuliaji anayewasumbua kutoka nje ya box, nitapata mianya kutokana labda na mikimbio yake kuwa bora kwenye maeneo ya pembeni, ku attract defenders watoke waache mianya ndani ya kikosi.
Okay. Ndio. Yeah.
Lakini kuna mechi ambayo zitanihitaji nicheze na mshambuliaji ambaye atakuwa na presence, uwepo, ile towering striker, kuwa na umbo, jiumbo mnara, jiumbo giant, kusimama na defenders ambao hawatoki kwenda juu muda wote, wanataka kublock pale ndani.
Yeah.
Kwa hiyo wakati mwingine mpango kazi ndio utaamua mchezaji acheze kwa kiwango gani. Lakini so far kwa Afrika mimi huwa nachokiamini, energy yako, juhudi, pamoja na maarifa unayokuwa nayo kwenye uwanja wa mazoezi ndio huwa yanampa mwalimu chaguo kwenda kwenye chumba chake na wasaidizi wake kuselect nani ataanza.
Ndio.
Lakini the best zaidi ni walimu wengi unajua hawapendi sana kuharibu mtiririko wao.
Yeah.
Kikosi ambacho mwalimu anaamini ndicho nitakachokwenda nacho msimu huu kimeshanipa taswira ndani ya michezo kadhaa. Walimu wengi sana wanapenda kuwa na mabadiliko machache sana.
Ndio.
Sasa miongoni mwa mabadiliko ambayo Young Africans msimu huu obvious yamekuwa yako wazi.
Yeah.
Unajua Yanga ukiangalia kwenye ukuta wao mara nyingi wanacheza wale wale.
Ndio.
Lomalisa akiwa yuko timamu utakuta yeye kule yao.
Yao, Dickson Jobu.
Hapa ndani ndo wanapishana wachache tu. Jobu, Mwamnyeto na Baka.
Jobu, Mwamnyeto, Baka.
Na sasa hivi umeona kwenye michuano ya Mapinduzi umemuona Gift Fred anatwanga mechi baada ya mechi.
Yeah, yeah.
Kwa hapa hapana shida. Kiungo wa ulinzi bado unaona machaguo yake ni mawili. Aucho, Mudathiri. Kwa hiyo ukimwona Mkude, Sure Boy, Mauya ni mara chache.
Mudathir, yeah. Yeah.
Eneo ambalo Yanga haliguswi mara kwa mara ni ile la map.
Okay.
Maxi Azizi Pacome, kwa sababu yani ni wabadilishi wa nini wakati wananipa takwimu, ukiwajumlisha wote wana mabao karibia 25 na usaidizi na mchango wa mabao yao pale juu.
Pacome. Ndio.
Sasa ambapo ndo kina Basiala wanahusishwa, sijui kina Karamoko Sankara na kadhalika, pale ndipo ambapo hapana mwenyewe mpaka sasa.
Yeah.
Leo ataanza Mzize, leo Musonda, kesho Afizi Wonta.
Kesho Kennedy Musonda, Hafiz Wonta Konkoni.
Unanielewa vizuri? Kaletwa Okra. Kwa hata wewe unaokuja unaambia ile nyumba bwana, yeyote anayewahi, yeyote ambaye waga ana juhudi za kuwahi mapema ndo anafungua, anaingia, analala.
Yes.
Kwa hiyo it depends wewe utafika kwa muda gani, kwa juhudi kiasi gani, ile nafasi iko wazi. Ila hapa kwingine hawa wanaonekana wako ready, hawalali, wanakesha muda wote, ndio maana wanalinda ile nafasi yao wale wa map.
Ndio.
Hata hapa kina Aucho, hata defenders Diarra huyo si ana wenzake kina Msheri, si ana kina Mnata.
Yeah.
Kwa nini anaanza mara kwa mara?
Metacha, yes.
Si kwa sababu ametoka Mali, Si kwa sababu Diarra amepanda ndege ana passport, akija ana bendera yake ifanani na ya Tanzania.
Yeah.
Ni kile anachokiprovide yeye, anawishi kufanya nini.
Yes.
Kwa unakuja hata wewe unaweza kuwa ni mshambuliaji wa nne kwenye selection ya mwalimu.
Ndio.
Fanya kwenye mazoezi, unaweza ukawa ndo mshambuliaji kinara. Nani aliamini Mzize ndo atakuwa anapewa namba nyingi ya michezo kuliko Musonda na Hafizi?
Yeah.
Hafizi katoka na chuma 15 kule Beshem.
Yeah.
Lakini Mzize ndo anaanza. Brother, utasema ni yale mambo ya Kiswahili uchawi. Uchawi huo tungeona wachezaji wanatoka Burundi ndani ndani huko wanakuja wanaanza Simba.
Yeah.
Kwani bado quality inabaki, kwa sababu uchawi unaongelea ushirikina na kadhalika ni imani kama imani zingine ambazo mtu unasali na kadhalika. End of the time effort.
Ndio.
Sababu ili ufanye vizuri kuna mambo kwanza, namba moja, kuna juhudi.
Matatu.
Sawa?
Ndio.
Kuna imani na maarifa. Ndio maana kuna player wengi utakuta ana juhudi na ana imani, anatoka na hivyo viwili.
Swadakta. Okay.
Kina Kibu wao ana juhudi afu ana imani kwamba mimi ni miongoni mwa bora, ndio imani yangu inayonituma.
Yeah.
Afu naongeza juhudi.
Okay.
Kuna mwingine ana maarifa alafu hana juhudi nyingi, ila ana maarifa na ana imani. Yale maarifa yake machache. Ndio maana unaona kuna players, jamaa mbona hafanyangi mazoezi?
Yeah.
Watu wanamwangalia Chama wanasema mbona akimbii sana agongani? Lakini nyakati zote yeye ndio yuko kwenye story.
Yeah. Anakuwa moto.
Akiguswa tu dili lake sio ataka amie kwenda wapi? Kwa sababu ya maarifa pamoja na uwezo wake, anaamini mimi ni beta nikiingia pale, hawa wote naamini wanaamini mimi ni nani.
Okay.
That's how it is.
Ndio.
Kwa hiyo hayo mambo matatu, miongoni mwa hayo player yote anayeingia Sisco, kwa mujibu wa swali lako la Aji Basiala, yeyote anayekuja pale akaamini mimi ndo pale nakwenda kubeba bendera ya timu kwenye safu ya ushambuliaji, unacheza.
Ndio. Nikushukuru sana Godlisten MURO.
Asante Sisco.
Ndio, tumemaliza hivyo na Godlisten MURO. Umepata kusikia mengi na mazuri kuhusiana na Basiala. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa sana kujiunga na kikosi cha Yanga. Tusubiri kuona nyakati sahihi. Je, kweli Yanga watamsajili ama zitabaki kuwa tetesi? Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera Brian James. Tulikuwa naye Godlisten MURO, full package, mwite Messi wa mpira wa miguu. Kwa heri.